Yes.
Naomba kujaribu moja pia.
Absolutely.
So umechukua kwanza hii.
Yes.
Lakini kwanza kabla tuendelee, najua na mpiga picha wangu anaitwa Isinta. I'm very sure ako shocked sana, ni Mluhya. So anachunga sana mahindi.
Yes.
Mahindi pia hukuzwa hapa?
Yes. Tumefanya experiments kadhaa. But now with mahindi what we have learned is hizo mbegu zake, hizi roots zake ni refu sana, ni kubwa sana. So what we normally do, we use tumblers for this. I was showing you what we normally do in other vegetables, but normally with mahindi, what we do is we do something like we get a tumbler like this. So when you get a tumbler like this, because of the roots, it's a highly fibrous nani root. So what you do is, again, coco peat kidogo, and then you put it in, hivyo, and then once you've added the coco peat hapo, now the beauty of this is hii kwenye crate yetu hatuipandi hapa. We use these spaces here. Okay, so you've got 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 spaces yenye tunapanda on the side. And then I believe at our camera guy knows, mostly if you want the maize to grow properly, you have to have something leguminous kama beans. So huwa inapandwa na maharagwe on the side. So what we do, we get the maharagwe and then we plant it here on the sides hivi. So you've got 8 stalks of maize and 18 plants of beans on the side as well. And they do not compete. So you'll find something like this, this being the bean, so hii unaipanda hapo. Alafu hii ikigrow, you know, this one is more of a crawler. So the trellising, it's called trellising, that we will normally do na kamba, inaanza kutumia the beanstalk as the trellising component. So for the maize and the beans and the green grams, all that, we usually plant them like that.
Okay.
Yes.
Nataka kujaribu.
Please do.
Lakini sasa nianze na mahindi.
Anza na mahindi. Yes.
Unaweka kwanza coco peat ndani.
Yes.
Lakini swali ambalo linajitokeza, ukiangalia umepasua.
Yes.
Lakini kupasua plastiki ni kwa njia ambayo ina mbinu yake nzuri sana.
Yes.
Nieleze kwanza kabla nipande hiyo.
Yes. So hii ukiangalia we have kenye tumejaribu kufanya ni hii. But now kwa sababu maize iko na the roots are too big, it can't fit here. So the reason why we have these spaces in between is so that the roots can come out. So hii ni support structure. So it just holds the root so that the plant is stable. But now the roots come out to go and look for the nutrients and the water.
Good.
Yeah.
Wakati unaweka hapa, unasongesha vizuri, nakubali.
Yes.
Lakini nimeona wewe hujali sana kuhusiana na mizizi, unaweka bila kujali.
Yes. Yes.
Nieleze tena.
Yeah, the reason is because the plants will always go where there's the water and where there's the nutrients. So utapata hata hizi, at some point they will move towards the water and the nutrients. So hata uiweke aje, at the end of the day, as long as it's not haijakazwa na the coco peat, and that is why we use the coco peat, because it's fibrous.
Okay.
Yeah.
Naomba unirejeshe ile ya maharagwe na mahindi.
Yes.
Wakati unaweka virutubisho ama nutrients hapa, utagundua kwamba nutrients za maharagwe ni nutrients za mahindi huenda ni tofauti.
Yes. Yes.
So unafanyaje?
Yes. So we have the standard ones. Tuko na zile macronutrients that all of them need. And then we have the micronutrients that we now do dosages specifically for things like the beans. Kwa sababu mahindi, the micronutrients si sana, but the macro, the big ones, the nitrogen, phosphorus, and potassium are the ones that are highly needed. So we usually try as much as possible to do the individual dosing kwa vitu kama maharagwe. But now for the bean, for the mahindi, it's not a problem. The only problem comes, especially kwa greenhouse, on the pollination. That is the problem we've had so far. But that one we are trying to deal with it using two small fans in the greenhouse. And the advantage is, ukiangalia hapa, I believe Hii space yenye ina hold kama nane, if you were to plant it on the ground, you wouldn't use this space. It will be bigger than this. So we try as much as possible to accommodate mimea mingi in a small space by giving them exactly what they want.
Umewahi shuhudia hadi ukavuna kutumia mbinu?
Yes. We have actually. Ile project yenye nasema ya school feeding program, one of the things we realized is we need to have maize, kwa sababu it's one of the staple foods that are in schools. So we did an experiment here the last 3 months. We did an experiment with just maize alone, and tulipata every maize plant ilikuwa na at least two cobs. Yes.
Unadhani itaenda zaidi hapo? Ukiendeleza labda crops ambazo umepanda utapata mavuno yake zaidi?
That is, again, that's the beauty of where we are. Hapa kazi yetu ni kufanya research and development where we want to collect as much data as possible. So we want to now experiment on having more plants incorporated with this. But based on ile knowledge yenye tuko nao ya fundamentals, ukipata when you find people planting maize, they prefer planting next to it beans because nitrogen fixation, experimenting, but so far the maize alone has worked perfectly, and the beans alone have also worked perfectly.
Okay. Nafurahi kile ambacho unakifanya hapa kinafurahisha sana, lakini ule utashi au passion na unasisimua unatoka katika wapi?
Yeah, I think it stems from human decency, ile utu, ubinadamu, because tumefanya projects kadhaa and it is very sad when you see people are dying from hunger. You see people are suffering from malnutrition. Na hizo ni vitu, I mean, I know in certain areas of the country, we take it for granted, but majority of the country is not gaining access to the nutritional foods that they require, especially children. So that is why for me is the school feeding programs needs to be more efficient. Na ndo maana tuko na passion ya that's the reason why we are doing what we are doing, because we really want to have an impact on society by feeding the kids. They are the generation, the future generation. So if we can do a small role, if we can play a small role of ensuring that they actually have access to clean, organic, fresh food, then we are glad to do it. Na tutaifanya every day until we make sure that we actually get it done.
Good. Nafurahi kutokana na hilo, lakini nionyeshe sasa kazi ambayo unaifanya. Najua tumeona mahindi, lakini je, mimea mingine ambayo uko nayo ni ipi?
Yes. Fantastic. Yes, we've tumefanya for the last 2 years, we've collected data on almost 30, 40 plants. But hivi leo, whatever we have in the greenhouse orders for clients, and it's different types. So yeah, karibu, wacha nikuonyeshe.
Okay.
So kama hapa tuko na pilipili. So we have some clients wameorder pilipili. There's different types of pilipili that we've done. Kuna hoho, kuna pilipili ile kali, different types, habaneros, Caribbean, all that tuko na hiyo. And then tuko na biringanya hapa, the eggplants, which hata zimeanza kuflower already. You can see. Yeah. Tukitoka hapo, on this side, tuko na clients wenye kwa balcony wana prefer maua. So hapa tuko na clients wenye wameorder the marigold, the different colors hapa. And then tuko na client pale akona chives, tuko na chives na mixture ya chives na Chinese cabbage. So like I said, you can mix and match chives and Chinese cabbage hapo. And then from here tuko na spring onions ama ile vitunguu ya matawi, which is here, from here. And then some spinach, a bit of spinach. Alafu kuna mboga za kienyeji kama hii hapa. And then the favorite ya Emmanuel, the dania.
Yeah, napenda dania sana.
Yeah. The danias ndio hizo hapo.
Kweli.
And then tuko na lettuce. We have some lettuce here and we have some skuma as well. A lot of consumption na skuma.
A lot of consumption also na lettuce and all different variants of the lettuce. And then tuko na maharagwe hapa pia.
Okay.
Yeah. Have some beans here that will be transplanted na hiyo maize. Yes. And then we've got bok choy as well. Kama ni bok choy.
Hiyo sasa ni nini ndugu yangu?
Bok choy is more of a Chinese delicacy, but it's really good. It's really good. It's high on nutrients. Wakenya wengi wameanza kui accept because it's really good, especially stir fry.
Okay.
Na kamchele hapo kidogo, it's really nice.
Kabla nikuachilie, inaruhusiwa kuinua hii?
Yes.
Inatoka?
You say iko na maji, what we can do, you see.
Oh, kuchomoa hiyo moja.
Yes.
Okay.
So you have something like this. This is how it looks. So unaona the roots consume the water with the nutrient solution and then nabaki hivyo. So even during harvesting ni kuchomoa tu hivyo na una harvest.
Good stuff. So hapa ndani ni nutrients ulikuwa unasema?
Yes. EC meter. So the things we need to look at, unaona kama hiyo hii ni maji yenyewe with a nutrient solution, and then how we have one of our gadgets kama hii which does the EC and the pH. So kitu kama hii, ideally when you're doing it, it should be between 1800 and around 2500, which unaona tuko hapo 2486. So that means iko sawa.
Okay. Bingwa, baada ya kuona pH, sitodanganya kwamba sijasikia sauti ya kuku. Nieleze umuhimu wake katika shamba lako hapa.
Yes. So tukifanya zile experiments zenye tulikuwa tunafanya za hydroponics fodder, one of the things we wanted to do ni kuensure that ile vitu yenye tunatengeneza can be consumed with our own livestock. So ndo maana tukaweka kuku, tuko na kondoo kadhaa, mbuzi kadhaa, so that we know whatever we are doing actually works.
Good.
Yes.
Nafurahi.
Shukran sana.
Nashukuru sana, maelezo mazuri kabisa.
Karibu sana. Shukran sana.
Na wewe umetaja kuhusiana na transplant ya mimea ama mche kutoka kwenye kitalu au seedbed. Transplant kwa Kiswahili tunahitaji?
Eh? Kidogo niseme transplanti, but najua si hiyo.
Okay. Transplant kwa lugha ya Kiswahili tunasema kuhawilisha.
Kuhawilisha.
Yes.
Ah, hiyo sitasahau. Shukran sana.
Sasa kila la heri baba. Sasa.
Shukran sana.
Mtazamaji, umetufuatilia na huyu bingwa amemiminika maarifa kweli kweli, anaelewa kazi yake tangu mwanzo alipozindua. Amesema anafanya utafiti wa kutaka kufahamu mbinu mbadala, na nimesafiri, nipo katika msururu mkubwa wa kuletea teknolojia ambazo zinatumika katika horticulture. Wakati upo nyumbani unahitaji chochote kwenye roshani au balcony, unafanya namna gani? Raha kabisa kutufuatilia. Kalamu yako, karatasi, andika, tekeleza. Baadaye tunakuenzi kama mwanafunzi wetu, na bila wasiwasi, najua umesoma sana na kikubwa ni kwenda kutekeleza kule nyumbani bila kile ambacho watu wengi watasema kwamba teknolojia inatatiza. Ni raha sana usome na sisi, na hapa ni darasani kusema hivyo, na kamilisha nikisema hivi, tangu tulipozindua kipindi hiki hadi hapa tunafika mwisho, na kushukuru wewe, na najua kwamba wakati mwingine tutakapokwenda kutafuta teknolojia utasoma kabisa. Nisemeje sasa? Salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka tutatimiza ndoto, tutafaulu sana. Jina langu ni Emmanuel Terer.
Kenya's Gold.